Dalali wa Taifa tena anaendelea kukuletea vitu vizuri, vitu vilivyonyooka kama ambavyo tumekuwa tukikubaliana. Nije nikuchukulie video eneo zuri hili hapa. Leo nimekuja kuchukulia eneo hili ambalo lina ukubwa wa square mita 1250. Eneo zuri, eneo limenyooka, eneo umeme umefika kabisa maeneo haya. Hii ni mwongozo sile. Mitaa imejengeka kabisa, barabara ni pana, hakuna uswahilini hapa wala uswazi. Karibu sana ujipatie eneo hili ambalo ni zuri kabisa kwa ajili ya ujenzi wa makaazi. Kama unavyoona majirani ndo hawa wamejenga, nyumba ni nzuri kabisa huku. Hamna uswazi wala uswahilini hapa. Utakaponunua nyumba yako hapa, kila mtu yuko ndani ya geti lake kama unavyoona. Na utajengea hapa kwenye eneo hili kubwa na zuri, utaweka geti lako hapa. Barabara ndo hii hapa pana unayoiona. Eneo laanza hapa kwenye beacon hii mpaka kwenye beacon ile kule, ile ya pili, ile ndogo ndogo, kuacha hiyo ile ya pili yake. No, ile ya tatu yake. Moja, mbili, ile ya tatu. Nafika kule mpaka kwenye beacon nyingine ile pale. Narudi tena mpaka hapo kwenye hiyo beacon hapo. Karibu sana ujipatie eneo hili hapa ambalo limenyoka, ala shida yoyote, kwa bei ya shilingi milioni 18. Milioni 18 tu unajipatia ile eneo hapa, square mita 1250 kwa bei ya shilingi milioni 18. Kamata eneo hili mara moja hapa uje uweke nyumba ya makazi hapa na familia. Mtaa mzuri, hamna uswahilini. Yale masuala ya vingoma ngoma huku hamna vingoma ngoma. Ile unakaa zako umetulia, umeamua uchili weekend, mara unasikia watu wanapita na vigoma huko nje, vigodoro huku hamna. Mtaa ni ushuani, mtaa umenyooka. Karibuni sana.